Audhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu, nachukua fursa hii tena kualika ndugu mpenzi mfuatiliaji wa masomo haya katika sehemu ya tatu, ikiwa ni sehemu ya tatu ya masomo yetu ya tarikh au historia ya Uislamu. Katika kipindi kilichopita tumeweza kuangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa vipi na wazazi wake na ukoo wake. Hii leo tunaangalia maisha yake akiwa bado ni shababu au ni kijana. Kisha tutaangalia pia alipokuja akaoa kwa mara ya kwanza, na pia tutaangalia mwanzoni mwanzoni mwa yeye kupewa nini, kupewa wahi au kupewa utume, insha Allah, ikiwa wasaa utatukubalia. Na tuliashiria kwamba alipofika miaka 8 aliaga dunia babu yake Abdul Muttalib, na alichukua hatamu za kumlea ami yake ambaye ni nani? Ni Abu Talib alayhi salam. Na Makureshi kipindi hiko walikuwa wamejulikana kuwa ni watu wa kufanya biashara. Hii ndio ilikuwa ni kazi yao. Manake ukiangalia Makka ya kipindi hicho hata mpaka sasa hivi ilikuwa sio eneo ambalo linakubali watu kulima mfano au kufanya shughuli nyingine za kiiktisadi au za kiuchumi. Basi wengi walikuwa ni wafanyabiashara ambao tunaita sisi long distance traders, wakichukua bidhaa kutoka huku wakiuza na wakichukua kutoka kule wakileta Maka, na hivyo ndivyo walivyokuwa wakifanya. Basi Abu Talib naye alikuwa ni mfanyabiashara, na mara nyingi alikipenda kumchukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuandamana naye katika safari zake za nini, za kibiashara. Basi siku moja walipata kuandamana naye mpaka katika nchi ya Sham, nchi ya Sham ambayo siku hizi inajulikana kama Syria. Basi wakafika sehemu katika pita pita zao wakiwa katika njia, wakapita sehemu ambayo inajulikana kama Basra. Basra ni eneo ambalo linapatikana katika nchi ya Iraq. Wakaweza kupumzika pale siku kadhaa, kwa sababu safari ni ndefu kutoka Makka kwenda mpaka Sham, ama kutoka Saudia katika lafdhi zetu za siku hizi na kwenda mpaka Syria. Kwa hivyo ikabidi katika walipofika barabarani waweze kujituliza. Basi walipokuwa katika maeneo hayo na wakaweza kujipumzisha, basi alikuja jamaa moja ambaye alikuwa ni kasisi, ni mtu kiongozi wa kidini lakini ni wa Kikristo. Kipindi hicho dini ya Kikristo ikiwa ndio dini ambayo inakubalika sana, manake Bwana Mtume bado hajazaliwa kipindi hicho. Kwa hivyo ukiangalia eneo la Mashariki ya Kati kipindi hicho, dini ambayo ina wafuasi wengi ni dini ya Ukristo. Basi akaja yule kasisi ambaye alikiitwa Buhaira ama Bahira, na alikuwa ni miongoni mwa wasomi wakubwa sana katika eneo lile. Basi alipomuona Mtume aliona usoni mwake kuna nuru isokuwa ya kawaida. Basi akamuita Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na akamwangalia na akapata kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana alama za utume. Maanake kuna baadhi ya alama zilizokuwa zimetajwa, na hii ni kawaida. Wale ambao walikuwa ni wasomi wa zama zile walikuwa wanajua utabiri wa manabii ambao watakuja katika zama zozote zile ambazo walikuwa wakiziishi, na hii ilikuwa ni kama ada au kawaida ya mitume. Utapata hata Mtume Ibrahimu alipotoka alitabiri ya kwamba kutakuja mtu fulani atakuwa hivi na hivi. Ukiangalia hata katika Biblia unaposoma baadhi ya vitabu kama Kumbukumbu la Taurati, unapata kwamba katika 18:18 Imeelezwa sifa ya kwamba atainukia nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wake Nabii Allahi Musa alayhi salam. Na ukiangalia pia Nabii Isa alayhi salam ametaja kwamba baada yake yeye kutakuwa na mitume pia utakaokuja. Kwa hivyo kulikuwa na wasomi katika zama zile wa Kikristo na wa Kiyahudi wakijua kwamba kutakuwa na mtume atakayetokea baada ya Nabii Allahi Isa alayhi salam, na sifa zake zitakuwa ni kadha wa kadha. Basi yule Bahira alipomuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akamchunguza, akaona Bwana Mtume ana alama zote ambazo zilikuwa zimetabiriwa, basi akamuita Abu Talib na kumwambia kwamba kijana wako huyu mchunge sana, manake kuna wale ambao hawapendi mitume na wakimpata na wakatambua kwamba yeye ndiye mwenye sifa hizi, watajaribu mpaka kufanyaje, kumuua. Kwani ni mara ngapi katika historia tumeona baadhi ya mitume wamejaribu kuuawa na wengine wameuawa kabisa. Mfano ni Nabii Allahi Yahya, au kwa ibara nyingine katika Biblia utampata katika jina la John the Baptist. Huyu alichinjwa, alikatwa kichwa, naam, kwa amri ya mmoja waliokuwa wacheza densi. Alitaka mfalme amtunze, ampe zawadi, akasema zawadi nataka kichwa cha yule ambaye ni Yahya au John the Baptist. Kwa hivyo mitume walikuwa wakipitia hali ngumu sana. Basi Bahira akamwambia Bwana Abu Talib ya kwamba mimi nimeona kwamba mtoto wako huyu ana alama zote za kuwa mtume, basi mlinde mtoto huyu asije akapatikana na watu ambao wanataka kumdhuru na wakamdhuru na wakamuulia mbali. Basi Bwana Mtume akawa ni mwenye kuendelea na safari hizi za biashara, akaja akawa ni mtu maarufu, na alijulikana sana Bwana Mtume kwa kuwa yeye alikuwa na sifa mbili ambazo zilikuwa ni muhimu sana. Alikuwa akiitwa As-Sadiqul Amin, ya kwamba yeye ni mkweli na ni mwaminifu. Na ndugu zanguni, hata wewe ukiwa na biashara ukitaka kumweka mtu, unatafuta mtu mwenye sifa hizi mbili. Yaani ukipata mtu ambaye ni mkweli, ni kwamba faida ambazo watakazozipata atakuambia, akiuza chochote atakuambia, ikiwa watapata hasara akikwambia, utajua jamaa huyu ni mkweli, hanidanganyi. Naam, Mtume akawa na sifa hii ya kwamba yeye ni msema kweli. Kwa hivyo watu wote wakitaka awafanyie biashara ama afanye biashara nao, na alikuwa ni mwaminifu ya kwamba akishazichukua zile mali zako hatozila, hatokudhulumu, hatopotea nazo. Basi na ni sifa muhimu sana kwa wafanyabiashara, sifa ambazo watu wengi huwa wanatafuta, na si wafanyabiashara tu, bali mtu yoyote katika jamii anapenda akiwa ataamiliana na mtu au kufanya muamala na mtu yoyote, afanye muamala au miamala na mtu ambaye amesifika kwa sifa ya ukweli au amesifika kwa sifa ya uaminifu. Naam, basi Nana Khadija huyu alikuwa ni bibi ambaye anajulikana pale Makka, na kusudia bibi kwa maana ni mwanamke mtukufu. Alikuwa ni mwanamke mwenye senti zake, mfanyibiashara mkubwa pale Makka, alikiheshimiwa sana pale Makka, na mara nyingi wale viongozi wa Makka walijaribu kumtumia proposal wakitaka akubali waoe, lakini yeye akawa ni mwenye kusita na kukataa. Basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifanya biashara hapo kwa Nana Khadija, na Nana Khadija alivutiwa sana na sifa zake zote ambazo zilikuwa ni sifa njema. Basi akawa siku moja anamnongoneza dada yake akimwambia, mimi billahi alaik, huyu Bwana Muhammad ni mtu ambaye mimi nimependezwa naye na tabia zake na mienendo yake, ningependa sana yeye aweze kufanya nini, kuwa mume wangu. Basi ikatokea jambo hilo, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaweza kumchukua Bibi Khadija kama mkewe. Kipindi hichi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimuoa Bibi Khadija, alikuwa Bwana Mtume ni mtu wa miaka au ni kijana wa miaka 25, na Nana Khadija kwa mujibu wa riwaya mashuhuri ambayo imepokelewa na wanatarikhi wengi, naam, kunazo habari nyingine, lakini kwa kauli ya mashuhuri alikuwa Bibi Khadija ni mama wa miaka 40.
Hii inakuja kupata ya kwamba ukipata mtu ambaye unaendana naye kimaadili, kama Bibi Khadija alikuwa ni mtu mwenye maadili mema, kama tutavyokuja kuona dauri yake katika kusaidia Uislamu kukua, kiasi gani alikuwa ni mtu muhimu sana katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huyu ndiye alikuwa ni mke bora zaidi, na hakuna mke mwingine yoyote wa Mtume alofikia cheo cha Nana Khadija. Nana Khadija ndiye alikuwa mke bora zaidi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi Bwana Mtume akamuoa Bibi Khadija na wakaanza familia naye. Hayo ni kwa mukhtasari tu, lakini kwa mengine mengi unaweza ukapitia na ukaweza kufahamu kwa undani zaidi. Basi fatratul bi'tha fil Makkah, baada ya kuangalia kuzaliwa kwake, ujana wake na kufikia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumuoa na Khadija, ilifika umri fulani au ilifika zama ambayo mwenye familia ambayo ilikuwa ikilinda mambo mengi na walikijulikana kwa akhlaki zao nzuri na mienendo yao mizuri kabisa. Kwa hivyo alikuwa yeye mwenyewe ni mtu mwenye akhlaki nzuri kama tulivyoashiria ya kwamba akijulikana kama mkweli, mwaminifu, na mpaka ilipofikia kipindi hicho. Al-Imamu Ali alayhi salam anatueleza katika kitabu cha katika riwaya inayopatikana katika Nahjul Balagha, anapoelezea sifa au akhlaki ya Bwana Mtume kipindi hicho kabla ya Mtume kupewa utume, na ni vipi alikuwa akilelewa mpaka akawa yeye Bwana Mtume ni mtu ambaye ana sifa nzuri zaidi kushinda watu wote pale Makka. Anasema, walaqad qarana Allahu bihi min ladun kana fatiman a'zama malakin, ya kwamba Mwenyezi Mungu alimuweka pamoja karana qarin, yani yule rafiki ambaye mnaandamana naye kila siku, yani mko pamoja kila saa. Basi Mwenyezi Mungu alimfanyia Bwana Mtume malaika mkubwa zaidi, awe ndiye ambaye ni mwenye kuandamana naye kila sehemu, ili aweze kufanyaje? Kumtunza. Yasluku bihi sabil, ambaye anapita naye katika njia au anamuonyesha njia ni ipi, anamuelekeza. Sabila almakarim wa mahasini alakhlaki, ya mienendo mizuri na tabia njema, ili aweze kumfunza. Na alikuwa akimfunza al-laila wan-nahara, usiku na mchana, akiandamana naye asimwepuke. Yani tunapozungumzia kwamba Bwana Mtume ni kiumbe mwenye akhlaki bora zaidi ulimwenguni, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alichukua jukumu hili la kumlea, pamoja na kuwa wazazi wale waliokuwa wamechukua majukumu yale ya kumlea walikuwa ni watu watukufu, basi akaongezea na malaika ambaye alikuwa akimlinda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akimwelekeza kwamba ukifanya hivi ni vyema na kitu kama hiki usikifanye, si kizuri, ni kiovu. Na anasema kile ilipokuwa ikitimia, ilipokuwa ikikaribia kufikia miaka 40, Mtume alikuwa akizidi kukamilishwa na kukamilishwa mpaka ikafikia stage alikuwa akisikia baadhi ya sauti, mara nyingine akipata na ndoto, akiona vitu ambavyo ni kama Mwenyezi Mungu anamfungulia baadhi ya milango. Ndipo alipokuwa akiamua kwamba yeye kila sehemu, kila mwaka atakuwa akienda akijizuia katika muda fulani, ni siku 40, ni siku 30, ni mwezi mmoja. Muarikhina wanasema hata mpaka miezi mitatu alikuwa akikaa katika pango la Hira akiweza kufikiria masala ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi hiki Nana Khadija akitoa khidma kubwa ya kumpelekea chakula akiwa kule na kumwandalia, na Bwana Mtume yuko pale na al-Imam Ali alayhi salam kipindi kile. Basi akawa Bwana Mtume kila alipokaribia miaka 40 aliweza kuona baadhi ya mambo ambayo yalikuwa si mambo ya kawaida, lakini alipofikia miaka 40 basi ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akaamua kumtimiliza na kumfanya mtume alipomtumia Jibril alayhi salam, huku yeye yuko katika ghari al-Hira, yuko katika pango la Hira pale ambayo ipo katika Jabalun Nur, mlima wa miangaza. Basi Jibril alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa ni mwenye kuambia, mimi nimetumwa kutoka kwa Mola wako na nimetimilizwa kutoka kwa Mola wako ili niweze kukupa utume. Basi mtume kwa akiwa na miaka 40 anafanywa yeye kuwa ni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jibril anamwambia, nimetumwa nikuamrishe usome. Akamsomea baadhi ya aya ya Suratul Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina lako, kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Akimwambia iqra, soma, hii ni amri kutoka kwa Mola wako, ameniamrisha nikuamrishe wewe usome. Kipindi hicho ikumbukwe kwamba Bwana Mtume alikuwa hana mwalimu ambaye amemfundisha mambo haya. Hakuwa na mwalimu ambaye alikuwa akienda kwake akimfunza kusoma wala kuandika, la. Lakini Jibril anamkujia na wahi, anamwambia iqra, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram, ya kwamba soma, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Naam, hapo ndipo mwanzo wa ufunuo na mwanzo wa wahi, ya kwamba Bwana Mtume sasa wewe umeshateuliwa, umekuwa ni mtume kwa ulimwengu, akiwa na miaka mingapi? Akiwa na miaka 40. Basi hapa ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alianza kufanya da'wa, akaanza kuwaita watu, lakini kuwaita watu kwa siri kipindi kile. Manake dini amepewa wahi, amepewa ufunuo, na dini ile bado ni mpya. Hawezi akatoka tu na kwenda kuwaeleza watu wote ya kwamba jamanini, mimi nina dini mpya na dini hii nimeitoa kwa Mola wangu na mambo ambayo wenyewe mnayafanya si ya sawa. Naam, la, haingewezekana kufanya hivyo. Ilibidi afate utaratibu maalum, awanze kuwaita watu wake wa karibu zaidi. Mfano Nana Khadija aliporudi akamweleza Nana Khadija ya kwamba mimi nimepata ufunuo kutoka kwa Mola wangu na ameniteua mimi kuwa ni mtume. Nana Khadija pale pale bila kupata tabu yoyote akaweza kumsadiki Nabii Allahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini alimsadiki kwa wepesi? Ni kwa sababu yeye alikuwa ameshaishi naye miaka hiyo yote, akiangalia sifa nzuri za Bwana Mtume hata kabla hajamuoa, na baada ya kumuoa akaona kwamba jamaa huyu ni jamaa aliyekuwa hana kona kona, ni jamaa aliyokuwa amenyooka moja kwa moja na mambo yake yote yanaeleweka, na ni mtu aliokuwa ananitendea wema mimi. Kwa hivyo siku yoyote sijampata Muhammad kunidanganya mimi, inakuwaje leo aje kunidanganya kwa mambo kama haya? Basi na Khadija pale pale akamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wa pili mwenye kumwamini ni nani? Ni al-Imamu Ali alayhi salam. Au wa kwanza miongoni mwa wanaume ni al-Imamu Ali, na huyu al-Imamu Ali alikuwa ni mwenye kuandamana naye hata katika pango la Hira. Na ukikuja katika riwayat ambazo zimepokewa, al-Imam Ali anakuambia yeye na Nana Khadija na Bwana Mtume wameswali pale Makka kabla miaka zaidi ya 7 kabla ya mtu mwingine yeyote kuja kuswali pamoja nao, ya kwamba dini hii wamechukua kutoka kwa Bwana Mtume na walikuwa ni miongoni mwa wafuasi wa Bwana Mtume wa mwanzoni kabisa waliomkubali Bwana Mtume na kukubali da'wa ya Bwana Mtume. Kufikia hapa nafikiri tutasimama kwa sababu ya muda, na insha Allah katika darasa ambazo zitafuatia tutaweza kuendelea hapa tulipokomea. Sina la ziada zaidi ya kuambia assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wala afwa minkum.
Masomo ya Tarikh au Historia, sehemu ya tatu. Babu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifariki Mtume akiwa na miaka 8. Kisha Abu Talib ambaye kwamba ni ami yake ndiye aliyechukua jukumu la kumlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Talib na Mtume walikutana na kasisi aliyekuwa akiitwa Bahira, na ndiye aliyetabiri utume wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama vile ilivyotabiriwa katika kitabu cha Biblia. Miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ukweli, uaminifu. Alifahamika kama mkweli na mwaminifu. Sifa hizo zilizosababisha Bibi Khadija salamullahi alaiha kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani sifa hizo ndizo zilizosababisha Bibi Khadija kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipewa utume akiwa na miaka 40, akiwa kwa ghari Hira au pango la Hira, kupitia kwa malaika Jibril alayhi salam, kwa amri iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopewa utume alianza kufanya dawa na kuitangaza dini kwa siri au kwa njia ya siri.